Mwanzo kabisa zilipoanza hizi haraka za kuwaradi mashia na kuwatukana nani, nilisema lengo la genge la Muharramu Mziwanda ni kufanya nini? Ni kuwatakasa mawahabi. Alisema kwamba mashia ndo wenye matatizo, mawahabi hawana nini? Hawana neno. Maana yake watu msishirikiane na mashia, mshirikiane na nini? Mshirikiane na mawahabi. Akasema mawahabi hawana neno. Sasa hivi, je, ni kweli kwamba mashia ni waovu kuliko mawahabi? Yaani mawahabi hawana neno, wao ni wako safi? Na toba ndo lengo lao, na ushahidi wa hilo ni kongamano la jana lilofanywa, genge la jana lilikuwa naweza kusema ni uzinduzi rasmi wa ushirikiano baina ya matwaika Ahlusunna na mawahabi, na hatari yake wallahi ni kubwa. Siku zote nasema sisi na Shia tunakutana katika msingi mkubwa sana, msingi wa tauhidullah, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, atanzih ndio msingi mkubwa ambao kwamba tunapatana na nini? Na mashia. Na ugomvi wetu mkubwa sisi na mawahabi wallahi haupo kwenye maulidi wala kwenye khitma wala kwenye talqini wala kwenye nyinyi. Haya ni mambo madogo, upo kwenye tauhidi. Ibnu Taymiyyah ambao kwamba kama alivyosema al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Ad-Durarul Kamina fi Ayani al-Mi'ati Thamina, baadhi ya ulama wamesema ni mnafiki huyu bwana. Huyu bwana alikuwa na tauhidi mbovu sana. Katika tauhidi zake anasema katika kitabu chake Bayanu Talbisi al-Jahmiya au Ar-Raddu ala Asasi Taqdis, anasemaje? Walmawsufu bihadhihi sifati la yakunu illa jisman fallahu ta'ala jismun. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah, yapingeni na tushatoa ushahidi tayari kwamba Ibn Taymiyyah anasema katika kitabu chake hiki kwamba Mwenyezi Mungu ni jismu, Mwenyezi Mungu ni mwili. Sasa itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa inasemaje kuhusu mwenye kusema kwa Mwenyezi Mungu ni jismu? Itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa wanasema almujassimu kafirun ghairu arifin billah, mtu mwenye kusema Mwenyezi Mungu ni mwili huyo ni kafiri, hamtambui Mwenyezi Mungu. Katika kitabu Bayanu Talbisi al-Jahmiya mujallad wa pili, Ibn Taymiyyah akathibitisha tauhidi mbovu kabisa, akasema kama fil hadithi sahihi al-marfu'i an Qatadata an Ikrima an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'aytu rabbi fi surati amrad lahu wafra za'ad qatit. Subhanallah, angalia tauhidi ovu kabisa. Ibn Taymiyyah anasema ati kama ilivyothubutu katika hadithi sahihi, yani hadithi yeye kwake na akili zake mbovu asema ni sahihi, kwamba ati Mtume alisema kwa itikadi ya huyu mzee Ibn Taymiyyah ati kwamba raaitu rabbi, nimemuona Mola wangu fi surati amrad, kwanza sura kisha amrad, katika sura ya kijana kitoto kizuri kizuri hivi, lahu wafra, ana nywele, jaad qatit, tena nywele zake ni vinywele ambavyo kwamba vimejikunja kunja hivi, tunasema vinywele koto. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukanwa kiasi hiki, anashushwa daraja ya Mwenyezi Mungu kiasi hiki kwamba Mwenyezi Mungu yani ako katika sura ya kijana kitoto kimekaa juu ya arshi, si kina vinywele vikoto si nini, na huku Mwenyezi Mungu asema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Msingi mkubwa wa tauhidi unavunjwa, alafu nyinyi mmenyamaza tu kwamba mawahabi hawana neno. Hawa mtu atukane masahaba, apinge maulidi, afanye nini? Mimi huyu yani haniudhi kama huyu anayemtukana Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio msingi wa kwanza. Tauhidi yako ikiwa mbovu, uwapende masahaba, uwapende ahlul baiti, uwapende wote. Kama tauhidi yako kwa Mwenyezi Mungu ni mbovu, zote ni habaa manthura, hakuna kitu, zote ushazinajisi. Sasa mwataka kuwachezea watu, mwataka kuwatia watu mchanga wa macho, kuanza kuwatakasa mawahabi. Mwanza kusema kwamba watu wa senti na Shia, si ndio? Mulisema hivyo mwanzo. Sasa nyinyi katika hilo kongamano, nauliza nyinyi mliohudhuria katika hilo genge la kongamano mlolita, ni genge toba, sio kongamano, hilo genge mloliunda jana, hivi nyewe mlohudhuria mashekhe nyinyi, nauliza mlipewa mawe? Si mwasema kwamba kupewa senti haifai? Sasa nyinyi mlipewa mawe? Tujibuni sasa, kama si senti nini? Nitakuwa na mulahadha mfupi wa muhadhara ambao kwamba uliotolewa na huyu kijana anaitwa Nuruddin Kishki. Kijana huyu yeye alikuwa na maudhui ya kuzungumzia nani masahaba, ni kina nani masahaba, lakini katika taarifa alitoa taarifa ya al-Imam Tajuddin Subki.
Na akatoa taarifu ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ninavyokumbuka, lakini taarifi zote zinazunguka kwamba sahaba ni yule ambaye kwamba man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama mu'minan wa mata ala al-imani wa mata ala al-islam, ni yule ambaye kwamba alokutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyekuwa ni muumini, yani akamwamini Mtume na akafa juu ya hiyo imani. Ndio taarifu ya al-Imam Tajuddin As-Subki na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani inazunguka hapo.
Wasahabiyu kullu man raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam muslima. Na sahaba maana yake ni kila aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye akawa Muislamu. Al-Imam Amiru al-Mu'minina fil hadith Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahumullahu jamia, naye anasema katika kitabu chake Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, juzuu ya kwanza ukurasa 158, anasema wasahabiyu man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Sahaba ana wasifu kuu tatu. Ibn Hajar al-Asqalani ambaye ni Amirul Mu'minina katika hadithi anasema sahaba wasifu wake wa kwanza ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad, akamuona Bwana Mtume Muhammad. Baadhi ya ulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanatuambia angalau hata kwa siku moja au risali moja. Muhimu kwamba awe amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam live bila ya chenga, akakaa au akaketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya pili, mu'minan bihi, na akawa mwenye kumwamini. Na ndio maana utaona hapo Abu Jahal, Abu Lahab na wengine wengi hawana sifa ya sahaba. Wamemuona lakini hawajamuamini Bwana Mtume Muhammad. Sifa ya tatu, wa mata ala alislam, na akafa katika Uislamu. Kwa hivyo sahaba ni mtu aliyemshuhudia, aliyeketi, aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mosi. Pili, akawa ni mwenye kumwamini. Na tatu, akawa amefariki na imani ya Kiislamu.
Hilo la kwanza, tushaelewa taarifa ya sahaba ni nani, Masha Allah. Lakini swala la pili ambalo kwamba nitalizungumzia ni swala hili la masahaba. Yeye alisema kwamba alidai kwamba masahaba wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Hili la kwanza. Suala la pili akatoa madai ya kwamba hakuna masahaba ambao kwamba walioritadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akatupa msamiati wake, kwa sababu unajua muhuni siku zote haachi lugha zake, hata umweke wapi, hata umpeleke Maka, lazima ataleta lugha zake tu. Akatoa lugha za asili yake, yani manake unajua mtu wenyewe Waswahili wanasema mtu haachi asili yake. Akasema sijui kwa lugha yao sio walikuwa ni zugaring, kwamba wale murtadina ambao kwamba walirtadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale hawakuwa masahaba, wale walikuwa ni munafikina tu, walikuwa wakifanya kwa lugha zake. Taban mimi na nukuu tu kwamba anasema ilikuwa ni zugaring.
Kuna sahaba ambaye baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amertadi, amebadili dini, amegeuka, amebadilika, akabadili dini? Jawabu hakuna, bali wanafiki waliokuwa wakimwektia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa miongoni mwa masahaba zake ni wale wale ndio waliokengeuka. Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawakukengeuka. Kwa hiyo kama kuna mtu baada ya Mtume karudi kisogoni, Akarudi katika ushirikina na ukafiri, asli yake hakuwa sahaba huyo. Lugha yangu ya sasa alikuwa zugaringi. Nanielewa? Mashekhe na wazee wangu, niweni radhi bwana, mimi ni mtoto wa Temeke, mji wa makeke. Ukikaa vibaya ninakupiga mateke.
Haya ni madai ya kijana huyu Nuruddin Kishki. Sasa ndugu yangu Nuruddin, kijana mwenzangu, nataka tufahamishane mambo mawili matatu ili tuelewane vizuri. Kwanza, ukisema kwamba laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka mpaka mwisho aya, kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia masahaba, kwamba huu ndio ushahidi kwamba masahaba wote wameridhiwa, na kuambia hapana, umekosea. Tuanze kielimu. Radhi za Mwenyezi Mungu, ukisikia kwamba huyo ameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza lazima ufahamu kitu cha kwanza kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho kwamba ni hadith, yani kitu ambacho kwamba kimefanya nini, chenye kuzuka. Mtu akifanya kitu ambacho kwamba kinamfanya aridhiwe, ndo anapata radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na radhi za Mwenyezi Mungu zinataallaq, zinafungamana na kitendo cha mja. Kile kitendo ambacho kwamba chenye kumfanya aridhiwe, akiwa nacho ndio atafanya nini? Ataridhiwa. Kile kitendo kikiondoka, ile radhi itafanya nini? Itaondoka. Radhi za Mwenyezi Mungu ni sifatul fi'li. Radhi ni nini? Ni sifatul fi'li, sio sifatu dhati. Hapo nataka mniazime masikio vizuri, na kama una daftari na kalamu chukua uandike niyasemayo. Radhi za Mwenyezi Mungu ni sifatul fi'li, ni sifa ya kitendo cha Mwenyezi Mungu, sio sifatu dhati. Sifatu dhati, ukisema kwamba radhi ni sifatu dhati, yani radhi ndio Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio radhi. Sasa hapo ndipo mnapokosea kwamba mtu akisharidhiwa ndio tayari hiyo radhi ishafanya nini? Haiondoki, kwa sababu nyewe mwafanya kwamba radhi ni sifatu dhati, kwamba dhati ya Mwenyezi Mungu haibadiliki. Kwa hiyo radhi za Mwenyezi Mungu hazibadiliki. Hapo ndipo mnapofeli. Radhi za Mwenyezi Mungu ni sifatul fi'li. Kitendo kile kinafungamana na kitendo cha mja. Kikiwa ni chema, radhi itapatikana. Kikiwa ni kiovu, ile radhi itafanya nini? Itaondoka. Nitakutolea mfano katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhtuhu fi sakhtihima. Radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za wazazi wawili. Wazazi wawili wakikuridhia, umewafanyia ihsan, na ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Wazazi wakakuridhia, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakuridhia. Lakini wakati utakapowaasi wazee wale, manake tayari kile kitu ambacho kwamba kilikuwa kinamfanya Mwenyezi Mungu akuridhie kishafanya nini? Kishaondoka. Radhi ya Mwenyezi Mungu itaendelea kubakia? Haiwezi kubakia. Kwa hivyo radhi za Mwenyezi Mungu ni aradhi, sio dhatiyu. Tuko vizuri sana? Yaani ni kitu kinataalaki na kitendo chako. Ikiwa ni kiema utapata, ikiwa ni kiovu utafanya nini? Utazikosa. Kwa hivyo laqad radhiyallahu anil mu'minina, hatukatai waliridhiwa, lakini walioritadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zile radhi walifanya nini? Walizikosa. Ushahidi wa kwamba kuna watu ambao kwamba waliritadi na hadithi zaidi ya 10, lakini nitaanza kwenye Qur'ani. Kuna ishara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya 144, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume ambao kwamba kabla yake washafanya nini? Washapita mitume. Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe ambaye kwamba kabla yake washapita mitume wengine. Afa imata, hivi je akifa, au kutila, au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi nyuma, yani mtaritadi. Waman yanqalib ala aqibai, mwenye kurudi nyuma akaritadi, falan yadhurra Allah shay, hata mdhuru kitu chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kushukuru ambao kwamba watabaki katika imani. Hii sasa, hii aya ina maana gani? Ingekuwa masahaba wote wameridhiwa na hakuna atakayeritadi, ilikuwa ina maana gani hii aya? Afa imata au kutila inqalabtum ala aqabikum, na Mwenyezi Mungu akathibitisha kwamba atakayerudi huyo tayari kashafanya nini? Kashajitoa. Hii ni ishara tu kutoka katika Al-Qur'ani Al-Karim. Lakini kijana huyu alidai kwamba Mwenye kusema kwamba masahaba waliritadi, kijana Nuruddin Kishki, ulisema kwamba atakayedai kwamba masahaba waliritadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekufuru na itakuwa amekhalifu Qur'an. Mtu ukikhalifu Qur'an maana yake wewe nani? Ni kafiri, umeipinga Qur'an. Na akasema na umeipinga hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi kila siku nasema sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa tunajiita tu Ahlus Sunna wa majina tu, lakini hakika kabisa hiyo sunna hatuijui. Sasa ni wewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nani anayejua masahaba zaidi? Nuruddin Kishki anasema masahaba hawakuritadi na atakayedai hivyo amekadhibisha Qur'an. Alafu Mtume anakuja anasema la, waliritadi. Sasa tukufuate wewe kijana wa Temeke muhuni ama tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sikiliza hadithi hiyo, alafu kisha siku nyingine usitukane watu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Alimamu al-Bukhari, hadithi nambari 6585, sanadi yake ni kama ifuatavyo. Waqala Ahmad ibn Shabib ibn Sa'id al-Habati hadathana abi عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira kwa sanadi niliyoisoma kwamba alikuwa akihadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yaridu alayya yawma alqiyamati rahtun min ashabi, watanijia siku ya kiyama kikundi katika masahaba zangu. Oh, min ashabi, na taarifa ya sahaba ushatupa wewe Kishki. Fayuhallawna anil haudhi, masahaba watafukuzwa katika haudhi. Faaqulu, ntasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, ashabi, masahaba zangu. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atasema, innaka la ilma laka, hakika wewe hujui, bima ahdathu ba'daka, kile walichokizua baada yako. Innahum murtaddu ala adbarihim, innahum murtaddu ala adbarihim, innahum murtaddu ala adbarihim. Kishkisikia hadithi hiyo ipo katika Bukhari. Mtume ataambiwa innahu murtaddu, hakika wao walifanya nini? Waliritadi, ala adbarihimul qahqara, walirudi kinyume kinyume. Ulipokufa tu tayari watu wakaanza kufanya nini? Wakaanza kurudi kinyume kinyume. Sasa tukusikilize wewe mtoto wa Temeke ama tumsikilize Mtume? Mwenye akili mwenyewe atatia akili. Hadithi nyingine ambayo kwamba inathibitisha masahaba waliritadi, na wallahi wabillahi watallahi, nakupa challenge wewe Nurdin Kishki, genge lako Muharram Mziwanda, Twahabane na wote waliohudhuria, wallahi nawapa challenge, kama kweli nyinyi ni wasomi, njoni mzijibu hadithi hizi. Hadithi zipo katika Sahih Bukhari. Nawapa challenge, nawapa challenge, kama kweli nyinyi ni wasomi, njooni mzijibu hizi hadithi. Na tushazisema kabla ya hapo, nilifikiri katika lile kongamano mtazijadili hizi, lakini muliziruka mkazifanya kwamba nyinyi ni wabaranganya, na sisi tuko tunaofuatilia hatua kwa hatua. Hadithi nambari 6587 kwa sanadi yake, an Abi Huraira ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, baina ana qaimun, baina yangu mimi nitakuwa nimesimama siku ya kiyama hiyo, idha zumratun, mara kutakuja kipote, hata idha araftuhum, mpaka nitawajua, kharaja rajulun min baini wa bainihim, atatoka mtu baina yangu mimi na wao, faqala, atasema halumma, njoo. Faqultu ila aina, nende wapi? Qala, atasema ila nari, wallahi, twende motoni. Qultu wama sha'nuhum, tasema wana nini hawa? Qala, atasema innahu murtaddu ba'daka ala adbarihim alqahqara. Allahu akbar. Hakika wao walirtadi baada yako kinyume nyume. Thumma idha zumratun hatta idha araftuhum kharaja rajulun min baini wa bainihim faqal halumma qultu aina qala ila an-nar wallahi qultu ma sha'nuhum qala innahum murtaddu ba'daka ala adbarihim alqahqara. Mara ya pili ataambiwa wamertadi baada yako kinyume kinyume. Fala urahu yakhlusu minhum, wallahi sioni watakaokoka katika wale ambao kwamba niliowaacha, illa mithlu hamali naam, isipokuwa ni mfano yani wangamia wale wanaojikata wakapotea. Yani kwa mfano mtu una grupu la ngamia unawachunga ngamia 100, Ushaona eh? Wakajikata ngamia wadogo ambao kwamba kiasi ambacho kwamba ukawa hata hujui kwamba kuna ngamia wamefanya nini, wamejikata, yani ngamia watano sita katika ngamia 100, bila shaka enza usijue. Sasa anasema sioni watakaokoka isipokuwa ni kama hao. Sasa huyu bwana kijana huyu Nuruddin Kishki asema kwamba mwenye kudai masahaba walirtadi huyo ameikadhibisha Qur'ani. Sasa kama ni kuikadhibisha Qur'ani, maana yake aliyoikadhibisha Qur'ani nani? Utajaza mwenyewe, hadithi ipo katika Bukhari. Sasa ndugu yangu Muislamu, chukua kitabu Sahih al-Bukhari katika Babul Haudhi, soma hadithi nambari 6576, njoo usome hadithi 6000, hadithi nambari ya kwanza, hadithi nambari 6576 ya kwanza, hadithi ya pili, hadithi nambari 6582, 6583, 6584, 6585, 6586, 6587, 6593. Hizi hadithi zote takriban 9 zote zinathibitisha masahaba walirtadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika Sahih Muslim pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema fi ashabi ithna asara munafiqa, hadithu Dubaila. Katika masahaba zangu kuna wanafiki wangapi? 12. Sasa kwa hivyo hizi ni hadithi katika Sahih Bukhari ambazo kwamba zinathibitisha masahaba walirtadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na usiniambie hawa ni wanafiki, kwa sababu nyinyi wanafiki mshawatoa tayari katika taarifa ya nini? Taarifa ya masahaba mshatuambia ni yule ambao kwamba alokutana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa ni muumini na akafa katika nini? Katika imani. Kwa hivyo hilo lishaporomoka. Nasema hilo lilikuwa ni rungu la barafu, ni rungu la barafu. Wallahi hakuna kitu hapo. Kusema masahaba wote ni waadilifu, tutasema kama mmoja alivyosema kwamba masahaba wote ni waadilifu ni kitu ambacho kwamba hakipo, hakiwezekani, hakitekelezeki. Masahaba wote ni waadilifu, hakipo, hakiwezekani, hakitekelezeki. Sasa sikiliza jamaa alivyojifunga kamba mwenyewe huyu dogo Muharram Mziwanda. Muharram Mziwanda alizungumza kwamba masahaba wote nini? Ni waadilifu. Kisha akatoa akasema taarifa ya mwadilifu, yani uadilifu ni khilafu dhulmi, ni kinyume cha nini? Cha dhulma. Wa dhulmu wad'u shay'i fi ghairi mahalihi, dhulma ni kuweka kitu sehemu ambayo kwamba si yake. Mwenye kuweka kitu sehemu ambayo kwamba si yake, huyo anakuwa nani? Ni dhalim.
Kudhulumu wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'i, ni kitu kukiweka mahala si pake. Soksi ukafanya kofia, wewe unadhulumu. Ukachukua singlendi ukafanya pensi, wewe unadhulumu. Kwa sababu dhulma wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'i.
Sasa sikiza nikufundisha vizuri sana Muharram Mziwanda. Sasa tuingie katika mantiki. Chukua kalamu na daftari. Katika mantiki kuna kitu kinaitwa muqaddima sughra, kuna muqaddima kubra, kisha unapata nini? Unapata natija. Sasa tuende kimantiki. Dhulma ni kuweka kitu sehemu ambayo kwamba si yake. Mwenye kuweka kitu sehemu ambayo kwamba si yake, huyo nani? Ni dhalim. Na akiwa ni dhalim anakuwa nani? Ni mwadilifu. Sasa tunakuja kwa huyu jamaa huyu alikuwa anaitwa Muawiya bin Abi Sufyan. Huyu naye alikuwa ni sahaba. Huyu alikuwa nani? Ni sahaba. Kwa mantiki hii ya Muharram Mziwanda. Sasa nisipige mifano ya kielimu sana ambayo kwamba inahitaji akili za juu. Tupige mifano ya kawaida tu. Huyu jamaa kabla ya kufa Muawiya bin Abi Sufyani aliwalazimisha watu wambai wamvoti mtoto wake nani? Yazid, ambaye kwamba alikuwa ni mlevi, ni katili, muuaji, jambazi, wama ila dhalika. Akawalazimisha watu wamvoti na akasema asiyekubai mwanangu kata vipande vipande kama mishkaki. Usione, yani hakuna asemaje, wasema kwamba habembelezwi mtu hapa, asiyekubali kata vipande vipande. Sasa tunakuja hivi. Je, Muawiya bin Abi Sufyani kuweka ule ukhalifa, uongozi, tuseme ufalme, kuongoza Waislamu kwa mtoto wake huyu ambao kwamba ni dhalim, fasik, fajir, ni kitu ambacho kwamba kinafaa? Ni kitu ambacho kwamba hakifai. Maanake Muawiya bin Abi Sufyani kutawalisha ufalme mtoto wake aliweka kitu sehemu ambayo kwamba si yake, na mwenye kuweka kitu sehemu ambayo kwamba si yake anakuwa nani? Ni dhalim. Tuko vizuri sana. Hivyo Muawiya bin Abi Sufyani nani? Ni dhalim. Na mtu mwenye kufanya dhulma huyo nani? Si mwadilifu. Kwa hivyo Muawiya bin Abi Sufyani si nani? Sio mwadilifu.
Lakini sasa jamaa walikuwa wanajua kwamba hawa jamaa tuliokusanya ni yao tu, pangu pakavu tia mchuzi. Wakitukana maskini ya Mungu anacheka tu, wakisifu maskini ya Mungu anacheka tu, hana walijualo. Kwa hivyo kwa mantiki ya Mziwanda tayari alimtoa Muawiya katika nini? Katika uadilifu, kwa taarifa yake hiyo hiyo. Alafu sikia huyu jamaa alivyokuwa mjanja. Tulizungumza katika vikao vilivyopita kwamba je, ikiwa masahaba wote hata Muawiya bin Abi Sufyan ni mwadilifu? Na wao jamaa wajua huyu jamaa alivyokuwa, alikuwa ni jambazi. Yani walijua hili jamaa thika. Sasa unajua alivyofika hapa akasemaje? Akasema sawa, lakini Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, tajeni mema ya maiti wenu, jizuieni na maovu yao.
Rasulullah alikuwa anazungumza na masahaba, aliwaambia nini? Aliwaambia katika jumla ya maneno yake, udhkuru mahasina mautakum. Nani wanaambiwa hao? Masahaba. Tajeni kama Waislamu wa kweli, kuweni na tabia ya kutaja yale mazuri ya ndugu zenu waliokufa. Hao tu ndio mtaje. Hivi katika ndugu zetu Waislamu wapo wa kuzidia ndugu zetu kuliko masahaba? Mtume anasema tutaje mazuri yao, wakufu amma sawihim, kwa lugha za Temeke, potezeeni yale makosa, potezeeni.
Kumbe mwamjua kwamba Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa nani? Ni muovu. Sasa nitanukuu hadithi ambayo kwamba inaturuhusu sisi kumsema Muawiya bin Abi Sufyan, hadithi ambayo kwamba iliyoko katika Mu'jamu Tabarani mujalladi wa 19 hadithi nambari 1010 na katika Al-Mu'jamu Al-Awsat hadithi nambari 4372, katika Al-Mu'jamu Saghir hadithi nambari 5598. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahutubia masahaba akasema, mata taruna an dhikri alfajir, mpaka lini mtaendelea kukaa kima msiwataje waovu? Ahtikuhu hata yahdharahu nas, huyu muovu mumbweni, mwekeni wazi watu wamtahadhari. Hata mata taruna an dhikri alfajiri, mpaka lini mtaendelea kuacha kumtaja huyu fajiri msimuweke wazi? Ahtikuhu, mwekeni wazi, hata yahdharahu nas, mpaka watu wafanya nini? Wamtahadhari. Kwa hiyo kama unajua hii, sisi tunaijua hii, na hadithi ni sahihi. Kwa hivyo ushahidi wa kwamba sisi tunamtaja Muawiya bin Abi Sufyan ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu fasiki afanya nini? Atajwe. Kwa hivyo Muharramu Mziwanda umeleta rungu la barafu na lishayayuka.